Nikamwambia tunafanyaje kuhusu asilimia? Wakaniambia ukilipa 1,400,000 tunashare asilimia, ukilipa 1,500,000 tunalipa wote.
Eh. Sawa. Ndio.
Nikamwambia sawa. Ule mwezi wa 11 tarehe 30 niliwaahidi, nikawa sijafanikiwa kupata ile pesa, ila tarehe 1 nikapata ile pesa. Tarehe 2 asubuhi nikawapigia simu, nikamwambia Hussein uko wapi, nimepata pesa yako.
Ndio.
Akaniambia dada, tukutane site. Mimi sijafanya masiala, nikasogea kweli site nikawakuta. Nikamwambia kiasi cha pesa kipo katika simu, tunafanyaje? Akasema nenda hapo Mboza akatoe. Alikuwa na kijana wake mdogo mdogo hivi ambaye hata siku ya mauzo nilikuwa naye. Akanipeleka Mboza nikakosa pesa, tukaenda mpaka Chanika nikatoa ile pesa. Nilipokuja site nilimkuta Hussein. Nikamwambia sasa inakuwaje yule alionileta kwa mara ya kwanza hayupo, yuko mkoa na hii pesa naitoaje? Akasema kwa sababu asilimia si bado, tunajenga uaminifu kama tulivyokuamini mara ya kwanza. Ukileta asilimia hamna kinachosumbua. Mjumbe je? Akasema hata mjumbe haina shida, we hapo kata tu, andika hiyo milioni 2 kwamba umemaliza udaiwi, mambo mengine siku ya kuandika asilimia tutakutana. Nikamwambia sawa. Tumekaa, mimi pesa ikawa kwangu ni changamoto, sikufanikiwa kufanya hilo jambo kwa wakati. Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu nikapata msiba, nikaondoka mkoani. Tarehe 24 nikapigiwa simu na yule mtu ambaye alinipeleka site. Bwana mtumishi vipi? Mbona pale site kuna watu naona wanalima? Nikamwambia nenda kawaulize, mimi niko mkoa, nimefiwa na kakaangu, inakuwaje tena? Mimi mbona sina mawasiliano na mtu wote? Akaenda akawabana anavodai yule jana, oh tumetumwa na teacher tulime hapa. Sijaelewa kilichoendelea. Nikamwambia achana nao. Nikarudi kutoka mkoa tarehe 5 mwezi wa 4. Niliporudi yule kijana ambaye amenileta huku naye akawa ana maisha yake ambayo ya utafutaji. Tarehe 17 mwezi wa 4 akapita uwanjani kwangu. Nikamwambia bwana vipi, hebu pesa tuangalie. Akaniambia da, kiwanja kimoja bwana kimeshapigwa bei. Nikamwambia haina shida, twende. Tuwapigie. Nikamwambia au usiwapigie, tufike kwanza site. Tukatoka mdogo mdogo kutoka bondeni mpaka eneo la tukio. Kufika eneo la tukio tunamkuta kijana mmoja ambaye siku mimi nakabidhi pesa naye alikuwepo kama shahidi upande, yani kwenye zile bikoni, naye alikuwa kama bikoni kunionyesha lile eneo. Anauza eneo, kipande kimoja kimeshauzwa kina bikoni, kipande cha pili wateja wanatoa pesa. Nasema shukuriwe Mungu kwa sababu namwamini. Nilipata presha ya ghafla, nilipata kuharisha kwa ghafla, sijapata kuona. Nikasema mbona pesa yangu nimeipata kwa shida, inakuwaje? Nikauliza vijana, mnanunua kutoka upande huu kwenda huku? Akaniambia bi mkubwa vipi? Nikamwambia a, mnaniumiza. Wakasema wakaangaliana wale vijana, oya hapa issue ishaharibika. Yule kijana ambaye mimi namfahamu na yeye alifanya mauzo na mimi na kakake tukuwepo, akampigia kakake, oya bro, bi mkubwa yuko site, issue ishabuma. Nikamwambia Rama unasemaje? Ah, mimi naongea na bro. Nikamwambia sawa. Mimi sikukata tamaa, nikampigia Hussein, nikamwambia Hussein, mbona siwaelewi? Kipande changu kimoja kina bikoni, kingine leo nimekuta wateja wako ubaoni, nakuaje? Ah, dada huyo maelekezo tu hajayafuata vizuri, lakini eneo lako liko salama. Lakini kifupi mheshimiwa, mpaka sasa hivi kipande kimoja tayari kina msingi na nimeshafika kwa mjumbe. Mjumbe naye anaona ni mbabaifu, akiongea na Hussein, akiongea na mimi haeleweki. Anataka nitoe mimi hapa nimfuate Aziza nyumbani kwake Chanika, wakati mimi nimetoa pesa yangu, tulikutana site na wale watu hawajawahi kuonana na mimi mpaka leo. Sasa Aziza analeta propaganda za kwenye simu kwamba anilipe, hanioni na simjui, na hao kina Hussein wananizungusha. Haki yangu naipata.
Lile eneo lina ukubwa gani?
Ile ilikuwa 13 kwa 13 ambayo ina 13 ya 26.
Na umeshalipa shilingi ngapi?
Nimeshalipa milioni 3, bado sijalipa asilimia tu, ndo hapo katikati matatizo amenipata bado.
Kwa maombi yako ulionayo utalipa polepole asilimia. Wewe mtu wa Mungu utakuwa unatuombea na hii wilaya.
Na pale mheshimiwa, siwezi tena kulipia asilimia kama inawezekana nisaidiwe pesa yangu wakati nikanunue eneo jingine, sababu ile eneo tayari kumbe lina mgogoro na mjumbe anajua, kwa sababu aliyeuziwa ni huyo Aziza. Kalinunua kwa babu mmoja, sio anasema anaitwa Maxi. Maxi hawajamalizana naye biashara. Yule babu kaona uvumilivu umemshinda, miezi aliyopeana malizio pesa yake hakuna, akaenda kukata kile kipande ambacho mimi sana nasema kimejengwa. Yule baba akajilipa. Nachukuaje eneo lile kipande kidogo? Ni kitu ambacho hakipo.
Sasa sikiliza. Wewe na huyo mwingine nani alitangulia kuuziwa?
Mimi nimetangulia.
Nenda na ile msingi wote tumia wa kwako, wadaiane wale.
Ubarikiwe.
Njoo pale Mwampasi umwandikie utaratibu wa nani